Mjadala unaendelea katika nchi za Afrika Mashariki kuhusu ulipaji kodi. Kenya yenye uchumi mkubwa zaidi Afrika Mashariki ina mzigo mkubwa wa madeni, imeshuhudia maandamano kupinga mapendekezo ya serikali ya ukusanyaji kodi na kumlazimisha Rais Dr. William Ruto kuondoa mswada huo na badala yake kutangaza mikakati migumu ya kupunguza matumizi ya pesa, kusitisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo, huku akisema kwa kila shilingi 100 zinazokusanywa kama ushuru, 61 zinatumika kulipa madeni.
We had certain critical priorities for the nation.
Tulikuwa na vipaumbele muhimu kwa taifa na moja ni kilimo chetu. Tulifanya mapendekezo na sehemu ya fedha ambazo tungekusanya kutoka kwenye finance bill ilikuwa shilingi bilioni 10. Hiyo itaenda kwa ruzuku ya mbolea.
Money we were going to raise from the finance bill.
Nchini Tanzania, wafanyabiashara wamegoma kwa kufunga maduka wakilalamikia ongezeko la kodi. Wanataka baadhi ya kodi ziondolewe na kiwango cha faini kupunguzwa. Wanataka mamlaka ya kukusanya mapato TRA kuacha kukamata mizigo yao, raia wa nje wanaofanya biashara za kawaida waondoke, na ushuru kwenye bidhaa zinazoagizwa kutoka nje ya nchi kukusanywa bandarini au kwenye viwanja vya ndege na wala sio kumfuata muuzaji.
Mizigo yote hii inapita bandarini, inapita bandarini. Lakini sasa mtu huku umeshakadiriwa tayari, mzigo kule bandarini umeshalipiwa tayari, lakini mtu anakufuata tena mpaka dukani tena huku. Sisi tumeshakadiriwa, mtu anakufuataje huku? Mbona sisi tunasafiri tunaenda China, mnaenda Madubai huko, lakini hamna mambo kama haya.
Lakini kila siku TRA wako hapa wananiambia ninunue mashine. Nikienda kuuliza bei ya mashine ni karibia 600,000. Hiyo 600,000 si bora niongezee msingi jamani.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV, wewe ambaye ndo mara ya kwanza kutazama chaneli hii na yule ambaye ni mzoefu ameendelea kwa muda mrefu. Jambo la kwanza mpendwa, naomba nikusalimie. Amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nawe. Ni kukaribishe sana katika chaneli hii. Kama wewe ni mpya, subscribe na uendelee kushare haya masomo mbalimbali. Na leo mpenzi mtazamaji wa chaneli hii pendwa, naomba nikukaribishe twende moja kwa moja katika vitu ambavyo vinagonga vichwa vya watu, matukio mbalimbali kule Kenya na hapa Tanzania. Kule Kenya kama tunavyojua, maandamano yanaendelea kwa ajili ya watu wanaodai haki na wanafikia hatua mpaka wanasema Ruto ambaye ni rais wao atoke katika madaraka. Hili jambo nataka tulitazame kiroho mpendwa. Lakini pia hapa Tanzania migomo ya wafanyabiashara na yenyewe imeendelea kuwepo. Wafanyabiashara wamepinga, wanaamua, nafikia hatua wanaamua ni heri kabisa kuto kuuza, wanafunga maduka yao, wanapinga tozo katika serikali. Hili jambo nataka tulitazame leo katika masuala zaidi ya kiroho. Hebu usichoke, nikualike tuweze kupiga magoti na tuweze kuomba. Karibu mpendwa. Na tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru, wewe ni mwema mno kwetu. Asante kwa ajili ya nafasi hii ambao Baba umetujalia watoto wako. Miguuni pako tunanyenyekea, tunakusihi utuongoze tunapoanza. Tunaomba Roho wako Mtakatifu azidi kuwa pamoja nasi tangu mwanzo hata mwisho. Zungumza na kila mmoja wetu kupitia Roho wako Mtakatifu, maana tumeomba kwa imani kupitia jina la mwanao Yesu Bwana wetu. Amina. Mpendwa, tunaambiwa katika gombo la sita la Shuhuda kwa Kanisa, Testimony for the Church Volume 6 61 paragraph 4, 61 paragraph ya 4 nasema hivi: hatari za siku za mwisho ziko juu yetu, na katika kazi yetu tunapaswa kuwaonya watu juu ya hatari waliomo. Hebu matukio mazito ambayo unabii umefunua yasiachwe bila kuguswa. Na mpenzi, unaweza ukawa unajiuliza kwa nini tunaamua kusema haya mambo na sisi tunashughulika na mambo ya dini. Tunashughulika na mambo ya dini na tunasema haya kwa sababu ni matukio yanayoashiria kwamba Yesu anakuja, ni matukio ya siku za mwisho. Kwa hiyo hatuwezi kuyaacha yakapita bila kuyagusa kama tunavyoambiwa na maandiko matakatifu. Sikiliza mpendwa vizuri, naenda pia nisome tena nukuu nyingine ambayo ipo katika Roho ya Unabii katika Evangelism 194 paragraph Ya kwanza anasema wako wengi wasioelewa unabii unaohusu siku hizi na ni lazima waelimishwe. Ni wajibu wa wote walinzi na walei kwa pamoja kupiga tarumbeta kwa mlio maalum. Naomba ninyanyue sauti yangu nipige tarumbeta hii kwa ajili ya watu wa Kenya na pia kwa ajili ya watu wa Tanzania. Maandamano haya ambayo yanaendelea, watu wakidai haki zao, shida ni nini hasa? Je, mambo haya yametabiriwa? Naomba twende nami mpendwa katika kitabu kile cha Isaya nikuonyeshe kabisa kwamba haya mambo wapendwa yanayotokea sio kwamba hayajatabiriwa, yametabiriwa ndani ya maandiko matakatifu. Kitabu gani? Isaya sura ya 24. Naomba twende tusome aya yake ni ya 8. Isaya 24 aya ya 8, Biblia takatifu inasema maneno yafuatayo mpendwa, sikiliza vizuri. Sauti ya furaha ya matoazi inakoma, kelele yao wafurahio imekwisha. Kama tunavyoona hizi nchi leo, wengi wakiwa hawana furaha kabisa, wakiwa wana machungu, wana masikitiko ndani ya mioyo yao. Anasema sauti ya furaha na matoanzi inakoma, kelele yao wafurahio imekwisha, furaha ya kinubi inakoma. Hawakufanya divai pamoja na nyimbo, kileo kitakuwa uchungu kwao wakinywao. Mji wa machafuko umebomolewa, kila nyumba imefungwa, asipate kuingia mtu awaye yeyote. Fungu la 11, pana kilio katika njia kuu. Kuna maandamano, kuna kelele katika njia kuu, sababu ya divai. Furaha yote imetiwa giza na changamko la nchi limetoweka. Biblia inasema maandamano haya yapo, furaha inakoma, watu wanalia wakihitaji msaada, wakihitaji haki zao, wakidai haki zao, kilio ndani ya barabara. Nayo roho ya unabii imesema nini mpendwa? Katika kitabu cha Roho ya Unabii Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 11 au Christian Service. Some Christian Service ya 54 paragrafu ya kwanza inasema maneno yafuatayo: hali ya vitu ulimwenguni inaonyesha kuwa nyakati za taabu ziko juu yetu. Kurasa za kila siku, yani magazeti, zimejaa dalili za pambano baya linalokaribia muda si mrefu. Ujambazi wa wazi hutokea mara kwa mara. Migomo ni ya kawaida, migomo ni ya kawaida. Wizi na mauaji hufanywa kila pande. Watu wanaomilikiwa na mapepo huchukua uhai wa wanaume na wanawake na watoto wadogo. Watu hupendezwa na uovu na kila aina ya uovu hutawala. Tunaona kabisa wapendwa, roho ya unabii inaendelea kutabiri hiki kitu kwamba kutakuwa na migomo na matukio yanayoendelea. Hii dunia inapokuwa ikiwa na changamoto za migomo, migomo ikiwa imetawala kabisa katika nchi ya Kenya, lakini pia Tanzania, milango ikiwa imefungwa ya maduka kule Kariakoo na baadhi ya sehemu za mikoani, watu wamefunga maduka, hawataki kabisa kuendelea na biashara zao. Kisa nini? Tozo za serikali zimekuwa nyingi. Nini ambacho kinaendelea hapa? Last Day Event 11 paragrafu ya pili, matukio ya siku za mwisho 11 paragrafu ya pili, anasema maneno yafuatayo tena hapo. Anasema vivyo hivyo katika anasema hivi Last Day Event 11 paragrafu ya pili anasema majanga makubwa katika nchi kavu na bahari, hali ya machafuko ya jamii. Jamii inachafuka wapendwa, maandamano yamejaa Kenya, maandamano barabarani, watu wanauawa wapendwa, watu wanafanya maandamano, vurugu, wezi wanaendelea kuharibu maduka, uharibifu unaendelea, uharibifu wa mali na hatimaye kabisa unasababisha vifo. Na ndiyo ambacho kitu ambacho roho ya unabii natabiri hapa inasema majanga makubwa katika nchi kavu na baharini, hali ya machafuko ya jamii, tetesi za vita na matukio ya kutisha. Mambo hayo yanaashiria nini? Sikiliza vizuri, yanaashiria matukio makubwa mno yanayokaribia. Mawakala wa uovu wanaungamanisha nguvu zao kujiimarisha, wanajiimarisha kwa ajili ya zahama kuu ya mwisho. Mabadiliko makubwa yanakaribia kutokea katika ulimwengu wetu.
Harakati za mwisho zitatokea kwa kasi sana. Hiyo ni Last Day Event 11 paragraph ya pili. Wapendwa, sikiliza vizuri. Haya maandamano wapendwa, tunaona kabisa yanaleta vurugu, lakini pia yanasababisha wezi. Wizi unatokea mara kwa mara. Yaani kuna miongoni mwa waandamanaji badala ya kufata ile haki wanayotafuta, wapendwa, wanaenda kujikuta wameingia kwenye wizi, wanafanya uhalifu wa mali na hatimaye kabisa maandamano haya yamesababisha kifo. Oh, ni jambo ambalo ni la kutisha sana. Mungu hapendezwi na umwagaji wa damu unaoendelea katika Kenya kule. Katika nchi ya Kenya Mungu hapendezwi kabisa na uharibifu unaoendelea, umwagaji wa damu za kina mama, kina baba pamoja na watoto. Mungu hapendezwi na hivyo, isipokuwa yule mwovu Ibilisi Shetani anapendezwa sana na mambo haya. Na si sana, mimi siko upande wowote, siko upande wa viongozi wala siko upande wa raia. Kwa nini? Siungi mkono jitihada ambazo zinafanyika na serikali, badala ya kusikiliza raia, wao wanaleta kiburi na kuleta utawala wa kimabavu. Hicho kitu mimi sikiungi mkono, lakini pia sikubaliani na maandamano ya raia ambayo yanavuruga amani ya Kenya na kusababisha vifo. Sikubaliani na hivyo vitu. Lakini nini ambacho tunatakiwa tuendelee? Labda tujiulize swali moja. Ikiwa sio Mungu ambaye anaweza kuruhusu mambo haya, ni nani anayefanya? Ikiwa Mungu haleti haya mambo, ni nani anayefanya, anayesababisha mambo haya? Ni nani? Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 19 fungu gombo la 9 11 paragrafu yake ni ya pili. Shuhuda kwa Kanisa gombo la 9 11 paragrafu ya pili ina maneno yafuatayo. Sikiliza tena. Mawakala wa uovu wanaunganisha nguvu zao na kujizatiti. Mawakala wa uovu wako, mawakala wengi wa uovu wako wa kibinadamu, yako mapepo, majini na wachawi ambao baba ambayo yanapendezeshwa sana na umwagaji wa damu, yanafurahishwa sana na vurugu kama hizi. Shetani katika roho zake, shetani katika mioyo ya wanadamu ndiye anayechochea haya mambo. Ndio anasema mawakala wa uovu wanaungamanisha nguvu zao na kujizatiti, wanajiimarisha kwa zahama ya mwisho. Mabadiliko makubwa hivi karibuni yatatokea katika ulimwengu wetu, na harakati za mwisho wapendwa, zitakuwa za haraka sana. Kwa hiyo wapendwa, tunaona kabisa mwasisi wa haya mambo siyo Mungu, ni shetani mwenyewe kupitia mawakala wake ambao hatuwaoni kwa macho live live, lakini wako ambao tunawaona kabisa kwamba wanaongozwa na roho za mashetani na tunawaona kabisa katika maumbo yao ya kimwili. Na kwa sababu hiyo sasa Mungu anaruhusu mambo haya yatokee. Anaruhusu kwa sababu gani? Tuangalie sababu ambayo inamfanya Mungu, kwa nini Mungu yeye aruhusu changamoto kama hii. Isaya sura ile ya 24 aya yake ya pili, naomba tusome tena pale. Anaendelea kusema hivi: na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Hapa alizungumza kanisani, lakini na application katika nje ya kanisa. Sikiliza vizuri. Ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani, kama ilivyo hali ya mtu mtumwa, ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake. Kama ilivyo hali yake anunuae, ndivyo itakavyokuwa hali yake auzae. Kama ilivyo hali ya akopeshaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake anayekopa. Kama ilivyo hali yake atwaaye faida, ndivyo itakavyokuwa hali yake ampaye faida. Tunaona kabisa kwamba ilivyo hali ya mtu anayeuza inakuwa ni sawa na mtu ambaye hauzi. Kwa nini? Wote wanakuwa wana changamoto kiuchumi. Sikiliza vizuri, aya 3. Dunia hii Mungu anatangaza, anasema itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, inazimia. Ulimwengu unazoofika, unazimia. Watu wakuu wa dunia wanazoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Kumbe wapendwa, shida iko kwa watu wanaokaa duniani.
Shida inayokuwepo duniani iko kwa watu. Kwa nini anasema hivi? Kwa maana wameziasi sheria. Wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Hawa watu wameziasi sheria wapendwa, na hawa watu wamebadili amri, lakini pia wakavunja agano la milele. Watu hawa wanakabiliwa na changamoto hizo ambazo Mungu anazitamka hapo. Aya yake ni ya 6, inasema ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaokaa duniani wameteketea, watu waliosalia wakawa ni wachache tu. Wapendwa, dunia leo inaingia kwenye zahama hii. Mungu anasema ni kwa sababu wameasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Vitu vitatu: wameiasi sheria moja, mbili, wamevunja amri, yani wameibadili amri, na tatu wakafanya nini? Wamebadili agano la nini? La milele. Labda kwanza tuulize wapendwa, agano hili la milele ni nini? Twende kitabu kile cha Kutoka, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 31 aya yake ya 15, Biblia Takatifu inasema kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote. Ni agano la milele. Kwa hiyo tunaona wapendwa kwamba sabato pia ni agano la milele ambalo watu walipobadili amri wakavunja agano la milele. Kwa nini wafanyabiashara? Tumeona pale kwenye taarifa ya habari. Hapa niko nazungumza kwanza na Tanzania. Wacha nirudi kidogo hapa. Tanzania leo hii wafanyabiashara wamefunga maduka, hawataki kuuza, wanadai tozo ni kubwa, tozo ya serikali ni kubwa, kwamba TRA hawakosi, kila siku wanaenda wanadai fedha. Hayo tumeyaona kwenye taarifa ya habari. Lakini swali ni nini? Kwa nini Mungu anasema watu wamebadili amri wakavunja agano la milele? Sikiliza vizuri. Hawa ni kwamba wapendwa, mojawapo ya changamoto inayoweza kusababisha mpaka Mungu aruhusu haya, shetani ashambulie namna hii, shetani alete machafuko katika miji, ni kwa sababu watu wameshindwa kutembea katika amri za Mungu wakiwa wanalishika na agano la milele ambayo ni Sabato. Sikiliza, kwa nini watu hawa wafanyabiashara hawakumbuki kama kuna Sabato? Wanafanya kazi siku 6, wanafanya kazi siku ya saba, hawastarehe, hawaendi kupumzika, hawaendi kutafuta uso wa Mungu. Mungu anaona amri yake inavunjwa. Na wapendwa, tuko na amri 10 ndani ya Biblia katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 20 aya yake ni ya 3. Kuna amri ya kwanza hapo, anaanza kusema hivi. Amri ya kwanza, sikiliza vizuri: usiwe na miungu mingine ila mimi. Inaweza kuwa ni changamoto kwa sababu huenda kuna wengine katika biashara yao wanatumia miungu, wanatumia ushirikina, hivyo imewafanya Mungu anaruhusu hizi changamoto ziwakute kwa sababu wanashindwa kutembea katika tunashindwa kutembea katika maagizo ya Mungu. Kwa hiyo mpendwa, naomba nikusihi sana unifuatilie. Na pointi ya pili au amri ya pili anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Kwa hiyo Mungu pia anakataza habari ya kuchonga sanamu. Kuchonga sanamu sio yani kosa ni kuchonga sanamu, na matokeo ya kuchonga sanamu unaweza ukajikuta hiyo sanamu unaiabudu, na Mungu amekataza kuchonga. Kabla ya kuiabudu hiyo sanamu, kabla ya kujifanyia kielelezo cha hiyo sanamu, Mungu amekataza kuichonga. Amesema usichonge. Kama ukatii kutokuchonga, manake hautaiabudu hiyo sanamu. Kwa hiyo wapendwa, ni amri hiyo ya pili ambayo Mungu anatuonya. Tukiendelea na amri ile ya tatu, Biblia Takatifu inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata muhesabia kuwa hana hatia mtu yule alitajaye jina lake bure. Sikiliza mpendwa, kujiita Mkristo Ndo kuitaja bure, ni kulitaja jina la Mungu. Ukijiita Mkristo ni kulitaja jina la Mungu, lakini ukijiita Mkristo huku hautendi kile ambacho Kristo anaagiza, hapo unalitaja bure. Kwa nini? Jina la Mungu, jina la Kristo litatukanwa katika mataifa, lakini linapotukanwa katika mataifa, watu watamuona Yesu kinyume na jinsi alivyo. Kwa hiyo watajifunza tabia mbaya ambayo sio ya Yesu. Mfano, anaweza kuwa ni mfanyabiashara lakini bado anadhulumu watu. Kwa lugha nyingine anawaambia kama yeye anaitwa Yohana, Yohana anatangaza kwamba Yesu anaweza kudhulumu pia. Kwa hiyo Mungu anaruhusu haya yote kwa sababu jina la Yesu linatukanwa. Aya yake ni ya 8. Biblia Takatifu inasema, amri ya 4 inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sitafanya kazi, tende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kwa nini? Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Sikiza vizuri. Kama wafanyabiashara, kama mkulima, mtendakazi yoyote anayesikia, wa kujiajiri na wa kuajiriwa, sikiliza, tunaambiwa tufanye kazi siku sita, ya saba ikifika tupumzike. Na hii ya saba wapendwa, sio Jumapili, hapana. Hii ya saba wapendwa, sio Ijumaa, hapana. Siku ya saba wapendwa ni Jumamosi kwa siku ambazo tuko nazo leo. Na siku ya Jumapili ni siku ya kwanza ya juma ambapo Yesu Kristo alifufuka. Ninaamini kila mmoja anafahamu. Lakini wapendwa, leo hii siku ya saba haiheshimiki. Hii siku ya saba haiazimishwi kama Mungu alivyokusudia. Wengi wanajikuta wako katika makazi. Kwa hiyo shida itakuja kwa sababu watu tutakapoendelea kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tutakapoendelea kuvunja amri za Mungu, Mungu ataruhusu changamoto zitupate ili tuweze kumkumbuka. Na naomba tuendelee amri ya ngapi wapendwa? Amri ya 5 fungu la 12. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hiyo ni amri ambayo inakusihi sana uheshimu wazazi. Bado kuna watu katika biashara wameshindwa kuheshimu kama kuna wazazi wao, wameroea, wamewekeza katika biashara, lakini pia wakifanya biashara hawasaidii watu nyumbani kwao, amewatelekeza. Kwa hiyo wamejitengenezea ujira, lakini ujira ambao unavunja amri ya Mungu, akiwa hawezi kusaidia mwingine, hawezi kuwasaidia ndugu zake, hawezi kusaidia wengine. Ni wafanyabiashara wanaojitafuta, wanaotafuta kujirundikia mali. Ndio maana Mungu anajaribu kuruhusu haya mambo ili watu waweze kujifunza. Wakipatwa na changamoto wanakumbuka kama kuna Mungu. Wengi wanamuomba Mungu tu wakati wa shida tu, ikiwa hawana shida hawamuombi Mungu. Kwa hiyo Mungu anaruhusu ili shetani ashambulie biashara zao. Na anaondoa ulinzi wake. Shetani anashambulia biashara zao, analeta tozo, analeta kila namna ya changamoto. Sikiza vizuri, anasema amri ya 7 anasema usiue. Amri ya 8, amri ya sita, hiyo ni amri ya 6 anasema usiue. Amri ya 7 inasema usizini. Amri ya 8 inasema usiibe. Amri ya 9 inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Na amri ya 10 inasema usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Hizo ni amri za Mungu wapendwa, na Mungu anatoa wito kwa watu kwamba inabidi kuzitii. Kwa hiyo kinapotokea amri za Mungu zinakuwa zinavunjwa mara kwa mara, inafikia hatua Mungu anashindwa kuvumilia, anaondoa ulinzi wake, watu wanabaki chini ya mawakala wa nguvu za uovu ambao wanaendelea kujiimarisha. Sasa sikiliza, walipokataa amri za Mungu, Mungu anatangaza nini? Sikiliza vizuri. Tunapokataa amri za Mungu, Mungu anatangaza nini wapendwa mnaonisikiliza? Isaya sura ya 24. Tasoma sana hii sura leo. Isaya sura ya 24 tusome fungu la 19 na aya yake ni ya 20. Tusome fungu la 19 na aya yake ya 20. Biblia Takatifu inasema hivi, sikiliza mpendwa. Anasema, dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka inapasuka sana, dunia kutikisika inatikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, Na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Si hapa tu Kariakoo, si Kenya peke yake. Sikiliza, ni nchi zote, popote pale ambapo uvunjaji wa amri za Mungu unapokataliwa kunakuwa na machafuko. Na wapendwa, katika hili somo na kuomba ufuatilie na somo ambalo niliwahi kusema katika hii channel kwamba shimo kubwa kuliko yote duniani. Fuatilia pia. Nilisema hivi, anayeongoza katika uvunjaji wa amri za Mungu ni Ibilisi Shetani. Lakini Ibilisi Shetani ana mawakala wake. Kuna mawakala ambao ni wa kibinadamu, kuna mawakala ambao ni roho chafu za mapepo, majina, wachawi. Lakini pia shetani anatumia mamlaka mbalimbali. Kuna mamlaka za kidini na mamlaka mbalimbali ambazo anaweza kuziorganize vizuri zikajikuta zinatekeleza ajenda zake, na zinapopeleka ajenda za shetani, shetani anakuwa anafatwa bila watu kujua. Na nikasema mojawapo ya taasisi ambayo imekataa kabisa amri za Mungu ni taasisi ya kidini ya kanisa la Roma Katoliki. Na tukumbuke kwamba Roma ni Katoliki ina kiongozi ambaye ni Papa. Kanisa lile la Roma ni Katoliki lina kiongozi ambaye ni Papa. Na kwa nini ninasema haya? Kama walikataa, kama watu watakataa kufata amri za Mungu, yeyote anayekataa kufata amri za Mungu, wapendwa, atafata amri za Papa. Sasa hivi ngoja nikuonyeshe. Tuombe twende katika kitabu kile cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 17 paragrafu yake aya yake ni ya pili. Ufunuo 17 paragrafu ya pili. Tunapata hapo kanisa la Katoliki hapo ambapo juzi Ruto walipokuwa katika mkutano wa G7, rais wa Kenya, Mheshimiwa Rais wa Kenya alipokuwa katika kule Italy ambako walikuwa wanajadili mikakati mbalimbali, kulikuwa na ajenda mbalimbali.
Rais William Ruto amewasili nchini Italia kuhudhuria kongamano la mataifa yenye uwezo mkubwa wa kiuchumi duniani maarufu G7. Rais Ruto ni miongoni mwa viongozi watano wa Afrika walioalikwa kwenye kongamano hilo la mataifa ya Marekani, Uingereza, Kanada, Japan, Italia, Ufaransa na Ujerumani. Kongamano hilo linalenga kujadili hali na jinsi ya kuimarisha uchumi kote duniani. Viongozi wengine wa Afrika wanaohudhuria kongamano hilo ni Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi, Rais wa Algeria Abdelmadjid Tebboune na Kais Saied wa Tunisia. Rais Ruto anatarajiwa kueleza mikakati ya Muungano wa Afrika ya kuimarisha na kuendeleza amani kote barani Afrika.
Ajenda ya kwanza ilikuwa ni masuala ya vita vya Ukraine na Russia. Lakini pia ajenda ya pili mojawapo ilikuwa ni climate change. Lakini pia tatu ilikuwa ni masuala ya kiuchumi. Masuala ya kiuchumi ambayo haya masuala ya kiuchumi sasa ndo tunaona leo kunakuwa na mkanganyiko Kenya. Nini maana yake ni nini? Hiki kitu kimekuja katika utekelezaji, ni ajenda ambayo tayari ilikuwa imeshapangwa. Nani anayeongoza hizi ajenda wapendwa? Ni mwanamke yule kahaba wa Ufunuo 17. Twende tusome 17 paragrafu ya pili, aya ya pili ya kitabu cha Ufunuo. Aya ya pili anasema, ambaye wafalume wa nchi, wafalume ni maraisi wapendwa, ambaye wafalume wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho. Kwanza tuone hapo kwanza, kuna ambaye huyu ambaye hatujui ni nani, tulia tu mpendwa, tutakuja kuona ambaye huyu ni nani, hatumjui. Ila wafalume wa nchi amewalewesha. Huyu amewalewesha wafalume wa nchi, na tunaposema wafalume wa nchi ni marais wa nchi, akiwemo na Ruto, akiwemo na rais wa Tanzania, akiwemo na kila rais wa kila nchi, amewalewesha. Anasema hivi, amewalewesha kwa mvinyo wa uasherati wake. Sasa ni nani huyu? Anasema akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke. Huyu mwanamke ana nini? Ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Huyo mnyama ana nini? Mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba, G7, na pembe 10. Pembe 10 wapendwa, hizi pembe 10 ni wafalume 10 ambao hawajapokea ufalume bado. Tusome fungu la 13 kwanza, alafu nitarudi hapa. Kwanza tuone hili ni kanisa, ni mwanamke, ni kanisa. Tuliona katika Ufunuo Katika Biblia pia ukisoma Efeso 5:22 mpaka 31 inazungumzia habari ya kanisa yani Kristo na kanisa ambayo inafananisha na mume na mke. Kwa hiyo mwanamke anawakilisha kanisa, lakini mwanaume anawakilisha Kristo. Ndivyo ilivyo tena hapa tunaona kwamba mwanamke huyu ni kanisa. Sasa anasema hivi, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke, maana yake aliona kanisa, ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Mnyama wapendwa ni mfalme. Hiyo utaisoma Danieli 7 fungu la 25. Tuachane fungu la 23 mpaka 25 utaona mnyama ni ufalme au utawala fulani. Kwa hiyo huyu kanisa, hili kanisa limeketi juu ya utawala au linaongoza utawala. Ni kanisa ambalo linaongoza utawala, maana mnyama ni kanisa ambalo linaendesha serikali, ndio maana liko juu yake. Na kama ni kanisa liko juu ya mnyama, maana yake anayemwongoza huyo mnyama ni mwanamke, na mnyama tumeona ni utawala. Kwa hiyo utawala unaongozwa na mwanamke, lakini pia mwanamke ni kanisa. Maana yake ni nini? Kanisa hili pia liko kidini. Kwa hiyo ni taasisi yenye mamlaka mbili, yenye mamlaka za kidini na mamlaka za kiserikali. Sasa huyu mwanamke ana nini? Anasema ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba. Vichwa saba, vichwa ni mataifa G7, vichwa saba ni mataifa saba, Great Nations ambao Ruto alienda. Lakini pia ana pembe 10. Pembe 10 pia ni nini? Ni yale yale mataifa. Sikiliza vizuri, anasema fungu la 12 anasema hivi. Tusome fungu la 12 tuone. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalume 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka na pamoja na wafalume muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Na haya wapendwa, ni hizi hapo. Unaona hizo nchi, dunia yote, New World Order, mpango mpya wa ulimwengu, serikali moja ya dunia imegawanya dunia katika majimbo hayo 10 unayoyaona hapo. Ndicho kitu ambacho tunataka tukione kwanza hapa. Walikuwa na ajenda gani? UN, yani G7 walikuwa ni ajenda ya kiuchumi, masuala ya kiuchumi, walikuwa wanajadili masuala ya kiuchumi ambayo pia tunayaona sasa hapa. Na kwa nini walimuita papa? Walimuita papa kwa sababu ndiye anayetakiwa, anayewaongoza, ndiye anayeongoza hili kanisa na ndiye anayeongoza hii serikali. Kwa hiyo serikali zote ziko chini yake, na ndiyo maana anasema marais wote wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Hii ni kanisa gani hili? Tunakuja kulipata katika Ufunuo 17:5, anasema na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina la siri limeandikwa, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Machukizo ya nchi. Kwa hiyo ni kanisa kabisa la Kirumi ambalo ndilo lenye hizi sifa, na hasa tunakuja kulipata katika aya 9, anasema hapo ndipo penye akili zenye hekima, vile vichwa saba ni milima saba anayokalia huyu mwanamke. Ni kanisa pekee ambalo linakaa katika mji wa Roma wenye milima saba. Mji wa Roma una vilima saba. Kwa hiyo kanisa la Roma ni Katoliki ndio linalosukuma hizi ajenda. Kwa hiyo yeyote ambaye anakataa kufata amri za Mungu, awe rais awe raia wa kawaida, anakuwa anafata taasisi hii ya Roma. Amri za Mungu tumeziona hapo wapendwa. Na hebu tusome kitabu cha hii, tusome fungu la sura ya 18 aya 3 ya kitabu cha Ufunuo 18:3, anasema tena, anaendelea kusema vile vile, akasema kwa kuwa mataifa yote UN na mataifa yote duniani wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalume wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara. Sikiliza hiki kitu, wafanyabiashara pia tunaona leo anasema wamelevya kwa mvinyo wake, wafalume wameingia, wafanyabiashara wako mle, wamepata mali kwa sababu ya utajiri wa huyu mwanamke. Mwanamke ndiye anayeongoza hii. Na wapendwa, hiki kitu kinaongozwa na mwanamke ambaye ni kanisa la Roma niloko Vatican, ambao ni nchi pekee ambao ni tajiri duniani kuliko zote.
Yaani wote mataifa yanayoinuka yamepata mali kwa sababu ya kiburi cha huyu. Anaendelea kusema hivi, wamepata mali kwa nguvu. Anasema wafalume wa nchi wamezini naye na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Wamepata mali kwa nguvu ya kiburi chake. Taifa lote linaloinuka, linalowezeshwa, linawezeshwa, linapata mali kwa nguvu za yule mwanamke, nguvu za hili kanisa. Na hakuna taifa tajiri ambalo linaweza likawa taifa tajiri bila kukubaliwa na hii taasisi. Maana taifa likitaka kuwa tajiri linaletewa vikwazo vya kiuchumi. Ndio hayo maswala ambayo yalikuwa yakizungumzwa huko.
Wapendwa, tunaona kabisa kwamba Rais William Ruto, Mheshimiwa Rais wa Kenya, alipoenda akarudi na zile ajenda za G7 amekuja kuzitekeleza, kwa sababu walikuwa wanajadili habari ya mambo ya uchumi, habari ya artificial intelligence, yani akili mnemba, lakini pia walikuwa wanajadili habari ya mabadiliko ya tabia ya nchi, vita vya Ukraine na Russia. Haya yote alikuja nayo kama ajenda kwa sababu aliyajadili, lakini pia mambo ya kiuchumi ambayo ndo hii sasa hii bili ambayo inasemekana hata inasadikika kwamba hata ukisaini mali zote za raia zinakuwa zinamilikiwa na serikali. Ndo tunakumbuka ile Welcome to 2020 30, karibu katika mwaka 2000, ajenda za mwaka 2020 mpaka 2030, ambapo inasema unakuwa haumiliki kitu lakini unakuwa na raha. Kwa hiyo unakuwa unamilikiwa, vitu vyote vinakuwa vinamilikiwa na serikali, lakini unakuwa unajisikia tu uko na raha. Welcome to Agenda 2020 to 2030. Lakini shetani naye amekusudia nini wapendwa? Tuangalie hiki kitu. Anasema katika Great Controversy 589 paragraph ya 3, anasema wakati akionekana kwa wanadamu kama tabibu mkuu ambaye anaweza kuponya magonjwa yote yao yote, ataleta magonjwa na majanga mpaka miji maarufu inaharibiwa na kwa kuangamizwa na kuachwa ukiwa. Hata sasa yuko kazini. Shetani anatumia nguvu zake katika ajali, majanga yanayotokea baharini na katika nchi kavu, katika milipuko mikubwa ya mioto, katika tufani na zoruba, katika vimbunga na mafuriko, tufani na katika kuumuka kwa mawimbi na matetemeko ya nchi, katika kila mahali na kwa njia maelfu hugharikisha mazao yaliyokomaa mashambani. Kwanza tuelewe wapendwa, na njia maelfu hiyo. Kumbuka kabisa hata hizi mianda hii ya haya maandamano haya yote ni njia maelfu, ni miongoni mwa njia zake. Lengo lake ni kuleta ziki, tabu, hata vifo vya viumbe, hata vifo vya binadamu. Anagharikisha mazao hukomaza yanayokomaa mashambani, njaa na dhiki hufuatia. Anaingiza uvundo wa vitu vilivyokufa katika hewa na husababisha watu maelfu kuangamia kwa magonjwa ya kuambukizwa. Majanga haya yatazidi kuongezeka zaidi tena mara kwa mara na kuleta maafa zaidi. Uangamizaji utakuwa kwa wote, kwa wanadamu na wanyama. Dunia inaomboleza, inazimia, watu wenye kiburi wanazoofika. Dunia nayo imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa sababu wameziasi sheria, wamelibadili amri, wamelivunja agano la milele. Hiyo tumesoma ni Isaya 24. Kwa wapendwa, tunaona kabisa kwamba shetani ndicho alichokikusudia hiki, na ndio maana waambia watu wa Kenya, aliyeko ndani anayesukuma hizi ajenda, hata kiongozi Ruto kiongozi haelewi hata namna ya kuweza kutatua changamoto. Na niwaambie wapendwa, hiki kitu kimetabiriwa. Wacha nikuonyeshe katika kitabu hiki hapa cha Roho ya Unabii, kinaitwa Volume 9 of Great Testimony to the Church, Volume 9 13 paragraph 3, gombo la 9 ukurasa wa 13 paragraph ya 3, anasema hivi: sio wengi hata kati ya waelimishaji na viongozi wa serikali ambao wanaelewa kwa sababu za hali ya sasa ya jamii. Wale ambao wanashika hatamu za serikali hawawezi kutatua shida ya kuharibika kwa maadili, ufukara, umaskini na kuongezeka kwa uharibifu. Wanajitahidi na kupambana bure kuweka shughuli za biashara katika misingi salama zaidi. Ikiwa watu wangezingatia na kuweka makini zaidi kwenye mafundisho ya neno la Mungu, wangepata suluhu la shida ambazo zimewasumbua na kuwachanganya.
Unaona wapendwa, hata viongozi kuna wakati hawaelewi hata watatue kwa njia gani kama changamoto kama hizi. Na sasa hata Mheshimiwa Ruto hapo anahangaika, anatafuta washauri mbalimbali ili aweze kushauriwa kupata namna ya kuweza kutatua changamoto kama hizi. Lakini wapendwa, kwa mujibu wa Biblia, Biblia inatoa suluhu. Hata majanga atakapoletwa na shetani, Biblia inatoa suluhu. Ndio maana waambia hata raia wa Kenya ambao wanaandamana na hata raia wa Tanzania ambao wanagoma, nafikiri tudai haki katika njia ambayo ni ya utaratibu mzuri. Tudai haki katika njia ambayo ina utaratibu mzuri na sio kuvuruga amani ya nchi, kwa sababu kwa kufanya hivyo madhara yatakayokuja kutokea, yani shetani kupitia mawakala wake ataleta vurugu na kusababisha wengi sana kuweza kuangamia, kwenda wengi sana kuweza hata kupoteza maisha, kupata changamoto za hapa na pale, na ni kusudi lake kufanya hayo. Lakini pia tuelewe kwamba ajenda zao ni kwamba kuja kupitisha ibada ya Jumapili ni ajenda za Papa kupitia G7, kupitia UN, hata kwenye mambo ya climate change amekusudia kwenye waraka wake wa Laudato Si, nimeshaisema pale, amekusudia kupitisha ibada ya Jumapili. Sasa kuna watu ambao watalaizi kupinga hii ibada ya Jumapili kisheria, maana ile sheria, dini moja ya ulimwengu inaenda kuabudu Jumapili na Utatu Mtakatifu ndiye Mungu wao. Kwa hiyo hii imani hii atakayekuja kuinuka na kuipinga hii ibada ya Jumapili, naomba nikusomee katika 590 paragrafu ya kwanza Great Controversy, anasema maneno yafuatayo: na kisha mdanganyaji mkuu atawashawishi wanadamu kwamba wale wanaomtumikia Mungu ndio wanaosababisha maovu haya. Kundi ambalo limechochea hasira ya mbingu litashindilia shutumu juu ya wale ambao utii wao kwa amri za Mungu ni kemeo lisilokoma kwa waasi. Itatangazwa kwamba watu wanaomkosoa Mungu, watu wanamkosoa Mungu kwa kuvunja sabato ya Jumapili, kwamba dhambi hii imeleta maafa ambayo hayatakoma mpaka utunzaji wa Jumapili utakapokuwa umelazimishwa kwa ukali kabisa. Na wale wanaoeleza madai yao ya amri ya nne, yani sabato ya Jumamosi, ambayo yanaharibu heshima kwa Jumapili, ni wataabishaji wa watu, wanazuia urejeaji wao kwenye fadhili za Mungu kwa mafanikio yao ya kitambo. Kwa tunaona shetani, watu watakaokataa ibada ya Jumapili atachochea watu kupitia mawakala wake, anaweza kuwa serikali, rais, viongozi, yeyote yule, au mapepo, majini, haya yote yatatumika katika kuweza kusukuma hizi ajenda, na watalazimisha Jumapili iwekwe kisheria. Lakini wanapoweka kisheria Jumapili, wale wanaokataa kuitunza Jumapili watahesabika ndio wanaoleta hizi taabu duniani. Kwa wapendwa, ni jambo la kuwa makini sana. Tunatakiwa kuomba kwa sababu nyakati hizi zina.
Na wapendwa, tujiulize tena, viongozi wakimsikiliza kahaba huyu, matokeo yake itakuwa ni nini? Nini makusudi hasa ya Roma? Naomba leo niende taratibu. Kama viongozi wa nchi, marais, wafanyabiashara wakavunja amri za Mungu, wakakataa maagizo ya Mungu, kama leo tunavyoona Sabato ya Mungu ya Jumamosi imekataliwa kabisa, haikubaliki katika kila sehemu. Wizi ndo unatapakaa. Yaani leo watu wanapunjana katika kuuziana, wanapunjana vitu vingi, bei inatajwa ambayo sio bei halisia, inatajwa zaidi vile vile. Kwa hiyo kadiri mtu anavyotaja bei ya juu ya kile anachokiuza, anakuja kushangaa Naye mtoza ushuru anapokuja anatoza ya juu, kwa sababu watendeavyo wengine ndivyo utakacholipwa. Lakini sikiliza vizuri, anasema nini? Hebu tusome nini kitatokea pale ambapo wafanyabiashara na marais wote watamsikiliza huyu mwanamke au huu uongozi, hii taasisi wakiisikiliza kanisa hili, wakikubali kuongozwa na sheria za Kirumi, nini kitatokea? Wasiongozwe na sheria za Mungu, waongozwe na sheria za Roma, nini kitatokea? Isaya ni sura ya 32 paragraph Isaya 32 aya yake ni ya 7. Biblia inasema tena vyombo vyake ayali ni vibaya. Huyu ni mfalme, hutunga hila mbaya ili kuwaangamiza wanyonge, Kwa maneno ya uongo, mtu muhitaji ajaposema maneno ya haki yenye haki. Hapa tunaona wanyonge hawatasikilizwa, hawatajaliwa. Wanyonge hawatajaliwa kabisa. Tunaona hapo wanyonge wanaachwa, sauti za masikini wanapolia hawatasikilizwa. Haki itakuwa imepotea, uonevu utakuwa ukiendelea. Na Isaya 1 fungu la 23 Biblia tena inaendelea kusema hivi: wakuu wako ni waasi na rafiki za wezi, kila mtu hupenda rushwa, hufuata malipo, hawampatii yatima haki yake, wala maneno ya mjane hayawawasili. Maneno ya mjane hayasikilizwi, yatima hasikilizwi, hasaidiwi. Yatima anazidi kunyang'anywa, maskini hawajaliwi, rushwa inazidi kutapakaa kila sehemu. Kwa hiyo tunaona kabisa ni lazima kutakuwa na maandamano, kwa sababu watu hawatapata haki yao, na hiki kitu ndicho kilichotokea pia Sodoma. Kwa hiyo kwa sababu ya watu kuto kupata haki, watu wataamua kuandamana. Ndugu viongozi wa serikali, ndugu viongozi wa serikali mnaonisikiliza, nisikilizeni, sina nia mbaya ya kuzungumza na nyie. Mimi sio mwanasiasa, lakini nataka niwaambie kwamba wakati Mungu anapokupa amana ya kuwa kiongozi katika serikali, jitahidi sana kutenda haki. Sikiliza raia wako, sikiliza wananchi wako wanasema nini. Kuwa mpole, kubali kujali shida zao, kubali kujua wanahitaji nini, na nikusihi usitoe ahadi za uongo, kwa sababu maneno ya uongo Biblia inayakataa. Ishi kulingana amri za Mungu, wasaidie watu kutambua ya kuwa Mungu anahitaji watu waishi kulingana na neno lake. Kuwa mwema kwa watu, kuwa mpole kwa watu. Angalia leo tunachokiona hapa Kenya ni kwa sababu ya uovu wa viongozi wa kutosikiliza kero za wananchi, ni kwa sababu ya uovu na rushwa zinazoendelea miongoni mwa nani, mwa wanasiasa, maneno ya uongo. Viongozi wa nchi wanapokea rushwa. Hiki kitu kinasababisha dhuluma. Yatima na maskini hawatajaliwa, hawatapatiwa haki, hawataona maendeleo, na mwisho wa siku kilio kitasikika taratibu taratibu. Itafikia hatua mioyo ya wanadamu itafikia hatua itashindwa kuvumilia. Kila mtu atalia akidai haki. Na cha ajabu, kadiri watakavyofanya maandamano, shetani ataendelea kuwavuvia haya maandamano. Wapendwa, maandamano ya namna hii ninayapinga, Biblia haiungi mkono. Wakenya mnaoandamana na wasihi, tafuteni njia nzuri ya kuandamana, sio kwa kuvunja vitu, sio kwa kuharibu mali, sio kwa kupiga yowe zilizokuwa na sababu. Ni heri kufanya maandamano ya amani mkiwa bila fujo yoyote na kuweza kusema kero zinazowasumbua. Nao viongozi pia wana wajibu wa kuwasikiliza. Lakini maandamano mabaya, mtaharibu amani ya Kenya, watu wataishi kwa shida na njaa zitatapakaa, kwa sababu mitaji mingi, mali nyingi zitaharibiwa. Wapendwa, wito wa Mungu ni upi? Mungu anataka nini wapendwa? Enyi watoza ushuru TRA, nisikilizeni wapendwa. TRA watoza ushuru, Mungu anasema nini? Naomba twende kitabu cha Luka, sura yake ni ya 3. Sura yake ni ya 3, Luka sura ya 3. Naomba twende aya yake ni ya 10, Luka 3:10. Biblia Takatifu inasema maneno yafuatayo. Sikiliza vizuri. Anasema, makutano wakamuuliza, hawa ni makutano walioenda kwa Yesu, wakamuuliza, tufanye nini basi? Akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula afanye vivyo hivyo. Wapendwa, Mungu anatufundisha roho ya upole, roho ya kusaidizana, roho ya kupendana. Anasema mwenye kanzu mbili Mwenye mavazi ya kanzu, mwenye kanzu mbili ampe yule ambaye hana, mwenye shati mbili ampe ambaye hana, mwenye magauni mawili ampe ambaye hana. Anataka kusaidia masikini ambaye hana kitu, anahitaji msaada. Masikini asiyeweza, kiongozi anahitaji msaada wako. Yatima asiyejiweza, kiongozi anahitaji msaada wako. Acha kupuuza sauti na kero za wananchi wako, na kusii sana viongozi, sikiliza na ujibu na utendee kazi mahitaji yao, na kuhakikishia watakupenda na wataishi sawasawa na kile ambacho wewe. Kuna vitu zingine utakuja kuwaambia watafanya vile ambavyo ni vizuri, watafanya bila kukupinga. Sikia vizuri fungu la 11. Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula afanye vivyo hivyo. Una chakula mpatie mwenzako. Ndicho kitu ambacho Yesu Kristo anatufundisha, anatupenda kweli. Na sijajua kwa nini wapendwa tunashindwa kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa nini tunashindwa kuishi kulingana na amri za Mungu? Kwa nini tunakubali amri za Mungu chache na zingine tunazikataa? Ukiambiwa leo katika kila sehemu, taasisi mbalimbali za kidini, watu wengi wanasali. Wote hao unaowaona wanaandamana wanasali, wengine msikitini, wengine makanisani, lakini amri za Mungu wamekataa. Wamekataa wapendwa. Naomba tuendelee kusoma aya 12. Watoza ushuru TRA, mamlaka ya mapato nao inasema nini? Nao wakaja kubatizwa. Kwanza inabidi mbatizwe muongoke wapendwa. Kama hujabatizwa utumbukizwe ndani ya maji. Wakaja kubatizwa. Wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini basi? Anasema hivi, akawaambia, huyu ni Yohana Mbatizaji, anasema akawaambia hivi. Ni Yesu huyu. Watoza ushuru walipomwendea Yesu, nao wakaja kubatizwa, wakamwambia, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Watoza ushuru TRA. Biblia takatifu inaniambia jitahidi sana, nijitahidi sana tusitoze ushuru zaidi ya kiwango ambacho serikali imeagiza. Kitu ambacho mmepatana nao, basi jitahidini msitoze zaidi ya hapo. Lakini pale inapokuja inafikia wakati watu wanatozwa ushuru mkubwa. Mimi binafsi kulingana na maandiko matakatifu siwezi kusema utoze ushuru mkubwa wakati Biblia inasema usitoze kitu chochote ambacho hujafanya nini, hujaagizwa kutoza. Viongozi, maaskari, najua kuna matrafiki kila mahali, maaskari, acheni kupokea rushwa. Hiyo ni kitu ambacho hujaagizwa kufanya, na usichukue kitu ambacho hujaagiza kufanya. Hii ni Biblia na mimi nasoma Biblia. Naomba nisome tena fungu la 14. Sikiliza vizuri. Nini tena? Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, sikilizeni askari, matrafiki, askari wa jeshi la wananchi, maaskari jeshi la polisi, maaskari magereza, mahakimu na kila viongozi. Mungu anawapenda. Anasema nini? Anasema hivi. Wakasema sisi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msimshitaki kwa uongo. Mawakili, wanasheria, msishtaki mtu kwa uongo, tena mtoshewe na mishahara yenu, mtosheke na mishahara yenu. Mahakimu, msihukumu watu kinyume cha sheria. Pengine labda mmepokea rushwa. Biblia inakataza wapendwa. Maskini kuna wakati wanaonewa na matajiri, wanapoenda kushtaki wanahonga hela. Hiyo dhuluma hiyo itaendelea kula nchi, na mwisho wa siku hukumu za Mungu zitaendelea kuja katika ulimwengu. Na niwaambie kitu wapendwa, Yesu anakuja. Hizi dalili, kilio chote hiki cha wananchi kinaashiria ya kwamba Yesu anakuja. Yuaja mfalme. Yuaja mfalme. Yesu anakuja wapendwa. Na wito wa Mungu ni nini wapendwa? Wito wa Mungu ni nini?
Kabla ya wito niseme kwanza kitu. Unapopokea rushwa, unaponyang'anya mali ya yatima maskini, raia asiyejiweza, kiongozi unayefanya hivyo, unafanya nini hiki kitu? Sikiliza vizuri. Yakobo 1 fungu lake la 15. Yakobo sura ya kwanza aya yake ya 15, Biblia takatifu inasema maneno yafuatayo. Anasema, halafu hiyo ni tamaa mpendwa, Una tamaa ya mali. Anasema hivi, halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, tamaa ya hela, tamaa ya madaraka, tamaa ya chochote kile, ikiisha kuchukua mimba huwa inazaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa, ikiisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike, msidanganyike na tamaa. Msidanganyike na tamaa wapendwa. Raia wataendelea kuumia. Sikilizeni hoja zao. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaona kabisa madhara ya tamaa ya mali, tamaa ya madaraka, hii yote inaenda kuambulia tu mauti, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu hajakiruhusu. Tamaa ni mbaya, na amri ya 10 ya Mungu tumeona katika kitabu cha Kutoka sura ya 20, tumeona kabisa kwamba inasema usitamani mali ya mtu mwingine au chochote alicho nacho jirani yako. Katika kitabu hiki hiki cha Yakobo sura yake ya 5 aya ya 1, sikiliza vizuri, anasema haya basi, enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliozuia kwa hila. Mnapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa. Mmejilisha mioyo yenu kama siku ya machinjo. Mmehukumu mwenye haki mkamuua, wala hashindani na ninyi. Sikiliza vizuri. Leo kuna watu ambao viongozi wamejitwalia mali, wamejirundikia mali na vilio vimeshindwa kusikika. Fungu la 5 anasema, sikiliza vizuri. 5:5 anasema, tuanzie 4. Anasema, angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliozuia kwa hila, mnapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Mungu wa raia wanapolia, Mungu anasikia, anaondoa ulinzi katika taifa, anaondoa ulinzi. Naweza kuwa ni Kenya, wale mamlaka ya mapato ya Kenya, anaondoa ulinzi. Mnapokuwa mnaenda kizuruma, Mungu anaondoa ulinzi, machafuko yanatokea na mawakala wa uovu, mashetani, mapepo, majini katika maumbo ya wanadamu yanaingia katika fujo, vurugu na kuharibu, mpaka inafikia hatua nchi inakosa amani kabisa, na badala yake vurugu, mauaji yanaendelea kutokea na watu kukosa mahali pa kukaa. Anaendelea kusema fungu la 5, mmefanya anasa katika dunia na kujinufaisha kwa tamaa, mmejirisha mioyo yenu kama siku ya machinjo. Na cha ajabu aya ya 6 anasema, mmemhukumu mwenye haki mkamuua, wala hashindani nanyi. Kuna watu wengi hawana makosa, lakini wamekamatwa nao hawashindani, wako lazi kujitetea, lakini huenda ni kwa sababu mtu anayeshtakiana naye ni tajiri, amehonga fedha. Ni kitu ambacho ni cha kusikitisha sana, ni kitu ambacho ni cha kusikitisha sana. Wapendwa, sikilizeni kilio cha raia, ndugu zangu viongozi, lakini pia mwenye haki pia. Changamoto nyingine, hizi shida zinakuja kwa sababu Mungu mnamzuia, wapendwa viongozi na wengine wote mlioko katika ngazi za serikalini. Kuna wakati Mungu mnamzuia, mnamficha.
Mnamficha kwa nini? Kuna wakati mnazuia watu wasihubiri, watu wasipeleke injili kila sehemu. Leo mmefanya hivyo, ndiyo maana neno la Mungu halipo miongoni mwa raia, haliko ndani ya mioyo yao. Mtu ambaye anaongozwa na Roho wa Mungu asingeweza kuingia katika maandamano kama haya Kenya. Huenda mmezuia injili isiende, huenda mmeshtaki watu wa Mungu, huenda mmekamata na mmewatia magerezani. Na hicho kinachofanyika Kenya, kama viongozi wa kila nchi duniani na Tanzania ikiwemo, kama wakifuata sera za huyu mwanamke papa, kanisa la Roma, papa akawa anawaongoza kwenye UN na kuhakikishia wataingia kwenye machafuko kama haya, na dunia iko katika kipindi cha mwisho. Mpendwa unayenisikiliza, Yesu anarudi. Hizi ni nyakati za kuamka, ni nyakati ambazo zinaonyesha kuna tabu inakuja duniani, tabu ambayo itazidi mpaka Yesu ajapo, tabu ambayo itaongezeka hata Yesu ajapo. Ngoja nikusomee Review and Herald, Review and Herald, Februari 11 paragrafu ya mwaka 1904 anasema ulimwengu unaendelea kuzama zaidi kwenye uharibifu. Siku si nyingi, tabu miongoni mwa mataifa itainuka, tabu ambayo haitakoma mpaka Yesu ajapo. Wapendwa, naendelea tena kulia nikisema hii dunia haitakaa ikawa na amani duniani kote, haitaweza kutokea tangu tulipoanza vita, yani COVID-19, tunaendelea vita vya Ukraine pale Palestina, tutaendelea tena nini Gaza, eh? Vita ya Gaza tunaendelea tena, vita vya wenyewe kwa wenyewe katika mataifa, mauaji Kongo, wapi Sudani. Dunia haitatulia, dunia itaendelea kuwa na vita. Leo tena imeibuka Kenya changamoto hizi sio vita, lakini ni maandamano ambayo yanaendelea kuleta mauaji ya watu. Na wapendwa, kama rais wa Kenya hatatumia busara katika kutatua hii migogoro na kuhakikishia Kenya pia itaingia kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe kabisa kabisa. Kama ukandamizaji ukaendelea, wataingia tena kwenye vita vile vile. Kwa nini? Shida kubwa ni nini? Tumeacha maagizo ya Mungu na Mungu anaita leo. Wito wangu wapendwa, dalili za kuja kwa Yesu zinapoonekana namna hii, mimi nakwambia hiki kitu ni dalili za kuja kwa Yesu. Zinapoonekana namna hii, tufanye nini? Mungu anaita wapendwa. Mithali, wito wa Mungu ni katika kitabu cha Mithali. Twende kitabu cha Mithali, sura yake ni ya kwanza. Mithali aya yake ni ya kwanza. Mithali 1, tunaomba tusome fungu la 23, aya 23 ya Mithali 1. Anasemaje? Mungu anaita, anasema nini? Sikiliza mpendwa, uliyeko kanisani, uliyeko popote unayenisikiliza, msikitini, sikiliza vizuri. Watu wa msikitini, sikiliza vizuri. Sikiliza, anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa nimeita nanyi mmekataa. Mungu anaita, anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nimemwagia roho yangu na kuwajulisha maneno yangu. Mungu anaita kwa ajili ya maonyo yake. Fungu la aya 24, kwa kuwa nimeita nanyi mmekataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu. Ni changamoto hii. Anasema Mungu ameita, lakini wanadamu tumekataa kutii. Na nimepiga kelele kwa ajili ya siku ya saba, kwa sababu siku ya Sabato, nyie mnaosali msikitini, Suratu Nisa, Suratu Nisa sura ya 4, Suratu Nisa sura ya wanawake ni sura ya 4 katika Qur'ani, aya yake ya 47, anasema ni amri ya Mwenyezi Mungu na ni lazima kufanywa. Yaani Sabato au amri ya 4 ya Mungu, amri ya kutunza Jumamosi. Naomba nisome Suratu Nisa aya 47, inasema maneno yafuatayo, inasema hivi: enyi mliopewa kitabu, amini tuliyoyateremsha yenye kusadikisha yale mlio nayo, kabla tujazigeuza nyuso zenu tukazipeleka kisogoni, au kuwalaani kama tulivyowalaani watu wa Sabato Jumamosi, Na amri ya Mwenyezi Mungu ni lazima kufanywa. Kuna watu ndani ya Qur'ani Suratu Nisa aya 47 walikuwa wakivunja sabato ya Jumamosi, na walipokuwa wakivunja Mungu aliwalaani, na alipowalaani akawaambia ni amri yangu lazima kufanywa, ni amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa. Hiyo hiyo nne. Tusome Qur'ani tena, Suratul Arafa sura ya 7 aya 150 163. Qur'ani tukufu inasema maneno yafuatayo. Suratul Arafa 163 anasema, na waulizeni habari za mji uliokuwa kando ya bahari, wakivunja sabato Jumamosi ya mapumziko. Samaki walikuwa wakiwajia juu ya siku ya mapumziko, na siku zisizokuwa za kupumzika hawakuwa wakiwajia. Kwa namna hiyo tuliwajaribu, kwa sababu walikuwa wakifanya upotovu. Kuvunja sabato ni upotovu kwa mujibu wa Qur'ani. Wapendwa, hizi ni aya ndani ya Biblia pia. Mathayo 21, Mathayo 28:1 anasema baada ya sabato kuisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walienda kulitazama kaburi. Kwamba sabato ilipoisha, siku ya kwanza ya juma ambayo Yesu alifufuka, siku ambayo Yesu alifufuka ni siku ya kwanza ya juma. Na wapendwa, niwaambie ibada ya Jumapili ndiyo itakayoenda kulazimishwa katika madhehebu, katika ulimwengu wote. Maana katika ajenda zao walizofanya UN, ibada ya Jumapili katika Laudato Si, tuliona waraka wa Papa Laudato Si chapter 6, katika waraka wake aliandika wanatakiwa watengeneze kutunza sabato ya dunia, inaitwa Earth Sabbath, sabato ya dunia ambayo si nyingine ni Sunday, ibada ya Jumapili kuitunza kisheria. Na nani anayeweka hizi proposal? Ni Papa, na ndicho anachokifanya. Lengo kubwa linatafutwa ibada ya Jumapili, ndo ajenda zake kubwa. Na ibada ya Jumapili, wapendwa, inapigiwa kelele na wachungaji maarufu wakizani kwamba Biblia imewahi kuzungumza habari ya ibada ya Jumapili. Ndani ya Biblia hakuna mtu aliyewahi kufanya ibada yake katika siku hii ya Jumapili. Ni siku ya giza, ni siku ambayo ni mamlaka ya upapa. Angalia hapo hilo gazeti hilo. Papa anasema Jumapili ni alama ya mamlaka yetu. Kwa hiyo kusudi kubwa ambalo linatafutwa leo, Papa anataka kutawala dunia yote iendelee kutunza Jumapili. Kwa nini? Jumapili inaonyesha mamlaka ya Papa. Lakini Jumamosi ambayo ni siku ya uumbaji, Mungu amesema ufanye kazi siku sita, ya saba ustarehe. Naye ndiyo siku ambayo anaonyesha mamlaka yake. Kwa nini? Aliumba mbingu na nchi kwa siku ngapi? Sita, wapendwa. Hiyo ndiyo inayoonyesha mamlaka ya Mungu, kwamba hii dunia unayoiona, hiyo mbingu unayoiona, bahari, mito na maziwa unayoyaona, yote yaliumbwa na Mungu kwa siku sita, na ya saba akapumzika, kwa ya saba akastarehe. Kwa hiyo wapendwa, katika amri ya nne itakuwa na ugomvi mpaka mwisho, na kadri siku zinavyozidi kwenda, kila mtu atafunuliwa hii nuru. Mwenye kukataa akatae akapotee. Maana ukikataa amri ya Mungu unaenda kuingia kwenye amri ya Papa ya Umoja wa Mataifa, na dunia yote itakuwa ikiabudu Jumapili. Dini yote ya ulimwengu inaenda kuwa inasali Jumapili. Dini mpya inayoanzishwa, dini ya dunia inaitwa Kiislamu, inaenda kuabudu Jumapili. Kwa hiyo Jumapili itaenda kutunzwa kwa sababu ni mamlaka ya upapa. Nani mwingine aliyewahi kuitwa kwenye mikutano ya Umoja wa Mataifa? Nani mwingine aliwahi kuitwa kwenye umoja ya mchungaji ambaye aliitwa G7 akaenda kuhutubia? Nani mwingine? Hakuna mwingine isipokuwa ni Papa. Na kanisa la Rumi ndio lililobadilisha kutoka Jumamosi, sabato ya Mungu ikabadilishwa ikapelekwa Jumapili. Wito wangu kwa wote wanaonisikiza, sikilizeni, iko amri ya nne ambayo imesahaulika wapendwa. Zingine zote 10 wengi wanashika, lakini ya nne imevunjwa. Na ukisoma Yakobo 2:10 mpaka 12 anasema kama ukivunja moja umekosa zote, maana yake umevunja zote. Wapendwa, tuwe makini katika hili. Wote natoa wito, rudini katika mamlaka ya Mungu. Mungu anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, Mithali 1:23. Kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu.
Kwa kuwa na kuwajulisheni maneno yangu. Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Watu wamekataa amri ya Mungu, wamefuata maonyo ya mwingine, wamebadilisha, badala ya Jumamosi wakapeleka Jumapili. Na unajua Jumapili ni siku ya kwanza ya juma, na ndio mchezo wa utawala wa Kirumi unachokifanya. Unataka kukufanya wewe saba uiite moja, yaani siku ya Sabato uifanye kuwa moja, iwe siku ya kwanza ya juma. Na ndio Roma inachokifanya, saba uiite moja, ndio inachokifanya, na moja uiite saba. Kwa hiyo ndicho ilichokifanya hapa, na ndio maana hata kwenye saa unazotumia ikiandika saba wewe unasema ni saa moja, ikiandika nane unasema ni saa ngapi? Saa mbili. Yaani anataka uigeuze moja iwe saba, anataka kugeuze saba iwe moja, yaani kutoka kutunza siku ya Sabato uiache uje utunze siku ya kwanza. Ndiyo mpango. Kwa hiyo shauri la Mungu limebatilishwa. Amen. Ngapi? 26 anasema 26, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitasiaki hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama upepo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli. Ziki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii, wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Kumcha Bwana, wapendwa, ni kukataa uovu, ni mwanzo wa hekima, ni kukataa uovu, kutii amri za Mungu. Huko ndiko kumcha Bwana. Wengi wamekataa kumcha Bwana, wengi wamekataa kutii amri za Mungu. Sikiliza vizuri. Hawakukubali mashauri yangu, aya 30, wakayadharau maonyo yangu. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Bali sikia vizuri, bali kila anisikiaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Wapendwa, ni wakati ambao tunaitwa kabisa kutulia katika kweli ya neno la Mungu, ni kurudi katika maagizo ya Mungu, amri za Mungu na imani ya Yesu na ushuhuda wa Yesu. Kwa mujibu wa Ufunuo 14 aya yake ni ya 12 na Ufunuo 12 aya yake ya 17. Wapendwa, tubaki katika kweli ya neno la Mungu. Tukibaki katika kweli ya neno la Mungu, tutakuwa tunaishi maisha ambayo Kristo yeye anayataka. Mimi ndani ya moyo wangu Mungu anataka nibadilike, nitii maagizo yake. Wewe katika moyo wako Mungu anataka atwae yeye, wewe utii kile ambacho Mungu anakwambia na kukiishi. Haitoshi kwenda kanisani, haitoshi kuhudhuria siku ya Sabato, haitoshi. Bado anataka pia, haitoshi tu kuhudhuria, bali pia kuishi kile ambacho Mungu anaagiza. Maana kuna mwingine, mimi naweza nikawa naenda Sabato lakini navunja amri zingine, bado Mungu hata ni hesabu. Kwa hiyo wapendwa, ni nini? Ni kushika amri zote bila kupunguza hata moja. Na wewe unapokataa ya Sabato huku ukishika zingine unakosea. Wapendwa, turudi katika maagizo ya Mungu. Yakobo 4:7 anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Amri za Mungu si nzito, kwa mujibu wa Yohana, waraka wa kwanza Yohana 5 aya ya kwanza mpaka ya pili na ya tatu. Si nzito na tunaweza kuzishika, si kwa uwezo wetu, hapana, si kwa uwezo wetu, ni kwa Roho wa Mungu, asema Bwana. Maana Yesu akiwa ndani yangu na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana akubariki mpendwa. Wafilipi 4:13 na Zekaria 4:6. Bwana akubariki sana. Nikukaribishe tuweze kupiga magoti tuombe na tutahitimishia hapo. Karibu sana. Baba na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema kwetu. Sante kwa ujumbe huu. Naomba uzungumze na kiongozi yule. Tunawakabidhi mikononi mwako viongozi wa serikali. Wasaidie Baba, nao wanatamani kutembea katika maagizo yako. Watie nguvu. Kuna wakati hata hawajui kutatua changamoto zinazowakuta. Tunaomba Baba wapatie uwezo. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi.
Lakini pia raia wote tunaomba kwa ajili yao. Baba, tunaomba pia hata kwa ajili ya taifa la Kenya, tunaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, tunaomba kwa ajili ya wafanyabiashara, tunaomba kwa ajili ya waandamanaji wote. Baba, tunakusihi tujalie Roho wako Mtakatifu, tusaidie kutenda sawasawa na mapenzi yako, tusaidie kuishi sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja na kila mmoja wetu, kwani tumeomba kwa imani kupitia jina la mwanao Yesu Bwana wetu, amina.